Arumeru Mashariki linaloongozwa na Mheshimiwa Joshua Nassari aliyedhaminiwa na Chama cha Demokrasia na Maendeleo, yani Chadema, lipo wazi kutokana na mbunge huyo kupoteza sifa za kuendelea kwa mbunge.
Bana we.
Hii barua pia inaendelea inasema Mheshimiwa Nassari amepoteza sifa za kuwa mbunge kutokana na kitendo chake cha kutohudhuria vikao vya mikutano ya bunge mitatu, yani mfululizo.
Oho.
Mikutano hiyo ni mkutano wa 12 wa tarehe 4 mpaka tarehe 14 Septemba mwaka 2018, mkutano wa 13 wa tarehe 6 mpaka tarehe 16 Novemba mwaka 2018 na mkutano wa 14 wa tarehe 29 Januari mpaka tarehe 9 Februari mwaka huu 2019
Maana ni kwamba hakuna hata siku moja kati ya hizo tarehe ambazo alihudhuria.
ambaye amehudhuria kwa mfululizo.
Alikumbwa nini?
Ndio hapo sasa. Uamuzi huo wa Mheshimiwa Spika umezingatia masharti ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ile ya 71 kile kifungu cha kwanza che. Bana tamka kama nani. Ibara hiyo inaeleza kuwa mbunge atakoma kuwa mbunge na ataacha kiti chake katika bunge ikiwa atakosa kuhudhuria vikao vya mikutano ya bunge mitatu mfululizo bila ya ruhusa ya spika. Ibara hiyo imefafanuliwa katika kanuni ya 146 kifungu cha kwanza. Wajibu wa kwanza kwa mbunge. Mbunge yote atakayeshindwa kuhudhuria mkutano wa bunge miaka mitatu bila mitatu kuhudhuria mikutano ya bunge mitatu mfululizo bila ruhusa ya spika iliyotolewa kwa maandishi atapoteza ubunge wake na spika ataitaarifu Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Kufuatia barua hiyo, Tume ya Taifa ya Uchaguzi inaweza kuendelea na mchakato kumpata mbunge wa kujaza nafasi hiyo wazi jimbo la Arumeru Mashariki.
Mwingine.
Kwa hiyo ina maana bana utapiga uchaguzi mdogo sasa hivi.
Kwa sababu imebakia miezi kama 19 hivi mpaka kufikia mwezi wa 10 mwakani ambapo ndio uchaguzi.
Uchaguzi bana.
Sasa jimbo haliwezi kukaa miezi yote hiyo bila kuwa na mbunge.
Sasa kwa inabidi pigwa haraka haraka kuna huku na huku tolewe fedha tuende kupiga nani hapa.
Lazima jimbo lipate mwakilishi. Nadhani wana kipindi cha kama mpaka miezi 3, sio?
Kwa ajili ya vyama viweze pitisha wagombea na nini.
Kufanya maandalizi. Alafu baada ya hapo kwa miezi 3 kutoka sasa utarajie kwamba uchaguzi.